Hello mtazamaji, karibu tena katika chaneli yako ambayo inakupa trending stories pamoja na habari zinazoendelea kutokea kila wakati katika maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania na mipaka nje ya nchi ya Tanzania. Lakini leo tupo katika nchi yetu ya Tanzania tukiangalia story ambayo inahusu issue ya moto ambao ulitokea katika eneo mojawapo la mlima wa Kilimanjaro katika mkoa huo wa Kilimanjaro na kuleta taharuki kwa wananchi pamoja na wakazi wa eneo hilo. Lakini kwa taarifa mpya ambayo imetoka sasa hivi kutoka katika chombo cha habari kimojawapo cha nchi yetu ya Tanzania kinaeleza kuwa kwa mujibu wa Waziri Mkuu wa nchi yetu ya Tanzania akitolea maelezo ya serikali kutokana na tukio hili, amesema serikali inaendelea kuchunguza chanzo cha moto katika mlima Kilimanjaro ili kuchukua hatua stahiki. Jitihada za udhibiti wa moto zimefanyika kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Hadi leo Novemba 3, zoezi linaendelea vyema na moto kwa kiasi kikubwa umedhibitiwa katika maeneo korofi. Yalikuwa ni maneno ya Waziri Mkuu akieleza juu ya hatua ambazo zimechukuliwa kutokana na tatizo hili la moto katika mlima Kilimanjaro. Moto huu wa mlima Kilimanjaro umezuka mnamo Ijumaa iliyopita, ambao chanzo chake cha kuzuka moto huu mpaka sasa hakijajulikana. Umezuka eneo la Karanga Camp lililoko urefu wa mita 3963 kutoka katika usawa wa bahari na uliendelea kuwaka mpaka eneo la Moorland ambapo kuna mimea ambayo inachochea moto mkali kuwaka. Wananchi wa kata ya Machame Kaskazini na kata ya Machame Magharibi pamoja na kata zingine ambazo zinazunguka mlima huo waliomba serikali kuongeza juhudi na nguvu zaidi ili kuweza kufanikisha kuuzima moto huo. Diwani wa kata ya Machame Magharibi Mheshimiwa Martin Munisi ambaye kata yake inapatikana katika eneo la hifadhi la mlima huo amesema, Mheshimiwa Rais, tunakuomba msaada wa kupata vyombo vya kisasa vya kuuzima moto unaowaka eneo la hifadhi ya mlima Kilimanjaro. Ni muda mrefu sasa tangu tuambiwe kuna moto hifadhini, ila leo nikiwa kilomita nyingi sana na hifadhi naona moto ukiwa unawaka sana. Mheshimiwa Rais, tunakuomba msaada sana, maana mlima huo ndio hatima yetu ya maji ya kunywa na umwagiliaji. Yalikuwa ni maneno ya Martin Munisi, diwani wa kata hiyo ya Machame Magharibi, akiomba msaada wa kupata usaidizi wa kuzima moto huo. Kwa kuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ni msikivu, aliweza kuagiza Jeshi la Wananchi JWTZ kwenda kuongeza nguvu kuuzima moto huo, ambapo mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda ameamuru kuwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ lishiriki katika operesheni hiyo ya uzimaji wa moto unaoendelea kuwaka ndani ya hifadhi ya taifa ya mlima wa Kilimanjaro. Na kazi imeendelea kuwa nzuri mpaka sasa. Pongezi kwa jeshi letu pamoja na vyombo vyote vya usalama. E bana, nilikuwa nimekuletea hii hapa habari ambayo inahusu kudhibitiwa kwa moto ambao ulikuwa unaendelea kuwaka katika mlima wa Kilimanjaro, na sasa hali kuwa shwari kwa kiasi fulani kutokana na taarifa ambayo tumepewa kutoka kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. E bwana, tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya katika chaneli hii ili usipitwe na stories kama hizi pamoja na habari mbalimbali zinazoendelea kutrendi katika maeneo mbalimbali. Nikuage kwa sasa, chao.